Ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa anawasili hapa Boshowa Tazari Kilimani, ambapo anakwenda kuzindua tawi la Simba Sports Club. Kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapa meneja habari huyo na mawasiliano Ahmed Ally akiwa anawasili huku akiwa amepokelewa na washabiki wa Simba Sports Club. Kumbuka tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV, hii ni Simba Sports Club wana mchezo wao katika dimba la Amani na utakuwa ni mchezo wao wa pili. Mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Malindi Sports Club na tayari ameshawasili hapa. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na Kifo Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jose Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Lakini Ahmed Ally ameambatana na washabiki maarufu wa Simba Sports Club. Umeona mzee wa pasi milioni Simba Ulaya, lakini pia mzee wa pasi milioni Simba Ulaya, lakini pia Mzaramo wa Simba. Hii ni kawaida kwa Zanzibar, hutakiwi kushangaa sana. Mgeni ukifika lazima ukirimiwe, upokelewe vizuri kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapo, wageni wamekirimiwa. Zanzibar ni kawaida sana. Na kabla ya kwenda kuzindua tawi, kwanza amepita kuweza kupata chai. Baada ya hapo wataelekea kwenye tawi hilo ambalo la Simba Sports Club ambalo litakwenda kuzinduliwa na meneja habari na mawasiliano, kama ambavyo unaweza kusikia hapo na kuweza kujionea. Kupata chai sadaka, naweza kuona hapo mambo ya Zanzibar hayo. Naona hapo meneja si haba, naona hapo supu, lakini pia naona samaki, naona kuna ndizi. Tunaongea kidogo. Kawaida ya Zanzibar lazima mgeni akirimiwe kama hivi ambavyo Ahmed umeweza kupokelewa vizuri. Naona kuna supu ya pweza, kuna ndizi, lakini pia kuna supu ya samaki na maziwa yale na maji pia yapo. Unaanza na kipi meneja?
Na sio tu maziwa, ni maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia.
Sio tu maziwa, tunaongezea neno ngamia.
Naanza na supu ya pweza.
Kwa nini supu ya pweza?
Na boost mipango.
Una boost mipango? Ahmed, naona imekuwa ni kawaida kwako unakutana na vitu kama hivi kila eneo unaoenda mambo yako yanakuwa vizuri. Nini siri ya wewe kupokelewa kwa namna hii?
Na nikianza kula msinirekodi nisije nikaona aibu. Siri kubwa ni mapenzi. Huyu bwana hapa ni mwana Simba, alikuja jana akatualika pale hotelini. Akaniambia familia yake yote ni Simba na wangependa kujumuika nami kwa ajili ya chakula. Nikamwambia basi hakuna shida, alipo mwana Simba na mimi nipo. Kwa hiyo nimekuja hapa panaitwa Bushoe, kitu kama hicho.
Boshoa.
Bushoe. Kwa hiyo tunashtua kidogo hapa, baada hapo tunakwenda tawini hapo kwa ajili ya kuwasalimia wana Simba. Maisha hapo, maisha yaendelea, lakini vile vile kuna dua maalum hapa kwa ajili najua tena mambo ya lazima mkabidhi Mungu. Kwa hiyo baada ya msosi dua, alafu tunakwenda kuwasalimia wana Simba.
Kama ambavyo umeweza kumsikia hapo Ahmed Ally kaweza kukirimiwa hapa sasa hivi, anakuambia yeye anaanza na supu ya pweza na akasema mwenyewe kwamba anaweka mipango sawa, na baada ya hapo pia utapata dua kama ambavyo unaweza kusikia kinachoendelea huko ni wanazuoni wakiwa wanaendelea kusoma dua hapa. Lakini baada ya hapo pia tutaelekea kwenye tawi ambayo atakwenda kulizindua sasa rasmi Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano. Na sisi Mpenja TV tupo hapa kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye tukio hili.
Jitahidini mle. Jitahidini mle.
Jitahidi tule.
Msije mkafa njaa.
Ushauri na sisi tuanze na kipi hapa?
Kula miogo.
Nile miogo.
Sawa bana, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ukumbuke tu Simba Sports Club wapo Unguja hapa Zanzibar na walikuwa na michezo miwili ya kirafiki. Mchezo mmoja tayari wameshacheza katika dimba la Amani na wakaondoka na ushindi wa goli moja ambao lilifungwa na Nasoro Kapama. Lakini pia mchezo wao wa pili watacheza dhidi ya Kipanga tarehe 28 mwezi huu wa 9 2022 katika dimba la Amani. Na haya ndiyo ambayo yanaendelea Zanzibar. Ukiona hivi huwezi kushangaa sana. Kaa karibu nasi eh?
Nikulishe.
Unilishe? Hapana, asante jamani, asante meneja.
Unaona aibu?
Sioni aibu.
Ila
Naona soni.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.